Wa jimbo la Kisesa, katibu wetu mkuu huyu, kwa muda huu mfupi niliopewa, nataka niseme hivi kwa kifupi kabisa. Katibu mkuu huyu ambaye mwaka 2003 mpaka 2008 ndiye aliyekuwa mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana Taifa. Aliye jirani yangu hapa Emmanuel Makala ndiye aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana Taifa, na mbunge wenu ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wilaya hii ya Meatu. Lakini nitoe siri moja tu, aliyenifanya niweze kuwa mbunge, aliyechangia sana, wale wajumbe wa baraza la Umoja wa Vijana wakati huo wanajua, simu za Mheshimiwa Nchimbi ilikuwa kama mswaki kila siku, mpaka nikaweza kuwa mbunge wa jimbo hili katika umri mdogo. Kwa hiyo kwa Kisukuma tunasema wezaka lava buhemba. Sasa nyinyi mnajua akija baba Buhemba huwa tunafanya nini? Ninachotaka kusema hivi, la kwanza tunamwombea sana katika kazi yake hiyo ya katibu mkuu. La pili, tunamtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu amsaidie katika kutekeleza majukumu yake hayo makubwa sana ya ukatibu mkuu. Lakini pia nataka nithibitishe hapa kwamba CCM imepata katibu mkuu bora sana. Machache ya changamoto, mimi nataka niende kwenye mazito hayo hayo, madogo tutamalizana hapa hapa. Lakini leo mazito, kwa sababu sasa amekuja mwenyewe katibu mkuu mtendaji wa chama chetu, nataka nimwachie haya, na haya ni kama nakata rufaa kabisa kwake. La kwanza, tuna changamoto kubwa sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, la uvamizi wa tembo katika jimbo hili la Kisesa. Jimbo hili lina kata 13. Kati ya kata 13, kata 10 zote zina uvamizi mkubwa wa tembo. Tembo wanavamia mazao yakiwa shambani, tembo wanavamia mazao yakiwa majumbani, tembo wanavunja nyumba za wananchi, tembo wanajeruhi, tembo wanaua. Wamegeuza wananchi wengi wamekuwa walemavu, wananchi wengi wamekuwa maskini, hawana chakula, hawana makazi, hali ni mbaya. Serikali ilijenga kituo cha kudhibiti tembo kule Ng'anga milioni 100 na kitu. Tukajenga kituo kingine cha kudhibiti tembo pale Marwiro milioni 100 na kitu. Na sasa hivi kituo kingine kinaandaliwa pale mbuga ya Banya, pale Nyanza. Lakini bado uvamizi wa tembo ni mkubwa sana. Changamoto iliyopo kubwa ni kwamba kwanza vifaa vya kupambana na tembo, maaskari wa kupambana na tembo wakiwepo askari wa wanyamapori lakini na wale VGS ni wachache kiasi kwamba hawawezi kumudu uvamizi wa tembo unaoendelea. Wananchi hawa leo ni kwa zaidi ya miaka 5 sasa wanahangaika na hii dhiki. Na kuomba katibu mkuu, jambo hili ambalo limewakosesha usingizi wana Kisesa, ambalo wamepoteza ndugu zao, wameuawa, ndugu zao wamepoteza maisha, wana dhiki kubwa na umaskini mkubwa. Katibu mkuu, leo ikawe mwanzo ni mwisho kupitia ujio wako huu, uielekeze serikali leo kumaliza tatizo hili. Haiwezekani serikali hii yenye vyombo vyote vya dola, vyenye mifumo yote ikashindwa kudhibiti tembo. Tumeyalinda hayo mapori kwa miaka yote, hatuwezi kushindwa kudhibiti tembo. Katibu mkuu, na kuomba hili uiagize serikali ilete mkakati wa kwanza na wa mwisho, na ikawe mwisho wananchi wetu kusumbuliwa na tembo tena. Swala la pili, hapa ninapozungumza, jimbo hili la Kisesa na wilaya ya Meatu kwa ujumla, tuna wafugaji ambao walishashinda kesi mahakamani. Walikamatwa kwamba wameingiza mifugo yao kwenye hifadhi. Walipoingiza mifugo yao kwenye hifadhi wakakamatwa, ng'ombe wao wakauzwa, ng'ombe wao wakataifishwa na serikali. Baadaye wananchi hawa wameshinda kesi mahakamani, mahakama kuu walishinda, na wengine wakaenda mpaka mahakama ya rufaa wakashinda. Lakini leo wapo wengine wana miaka 5, wengine wana miaka 3. Kila mimi nimeshawapeleka kwa waziri wa katiba na sheria, nimewapeleka kwa mwanasheria mkuu wa serikali, nimewapeleka kwa katibu mkuu wa hazina, nimewapeleka kwa mawaziri wote wanaohusika, nimewapeleka kwa waziri wa maliasili na utalii. Leo tuna miaka 3, mifugo hawa hawajarejeshewa wananchi, wala fidia hawajalipwa wananchi hawa. Mahakama kama unavyojua kwa mujibu wa ibara ya 107A kwamba mahakama ndiyo mamlaka ya mwisho katika utoaji wa haki. Mahakama ilishaamua wananchi hao walionewa, wananchi hao walidhulumiwa. Kwa nini mpaka leo hii ni nani huko serikalini aliyekataa wananchi hao wasilipwe haki yao ambayo ni haki ya kikatiba na haki ya kisheria?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, chama hiki cha Mapinduzi ni chama cha wanyonge, hakiwezi kugeuka kudhulumu wanyonge hawa waliodhulumiwa haki yao na hawa baadhi ya watendaji wa serikali ambao hakuwa waaminifu katika usimamizi na utekelezaji wa sheria. Tunakuomba, kwa sababu nimepiga milango mingi sana, bajeti ya serikali inapitishwa. Serikali hii iliwahurumia mpaka wenye vyeti feki wakalipwa haki zao. Leo wananchi hao wanyonge wametaifishwa mifugo yao miaka leo mitano mitatu. Nani aliyekataa huko serikali? Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunaomba utoe agizo la mwisho, wananchi hao walipwe haki yao, wananchi hao watendewe haki yao. Na leo hapa ninapozungumza wapo wanaweza hata kunyosha mikono hapa, hao wafugaji hao ambao mifugo yao imetaifishwa wako wapi? Hao hapo. Hawezi kufanya dhuluma za namna hiyo, Katibu Mkuu. Chama chetu hiki ni chama cha mfano Tanzania na Afrika na dunia kwa utendaji haki. Hatuwezi kudhulumu haki za hao watu. La pili, la tatu, Katibu Mkuu, swala la tatu ni swala la kilimo, na hili nalikatia rufaa kabisa. Wakulima wa pamba kila kilo moja wanakatwa shilingi 300 kwa ajili ya kununua mbegu, kwa ajili ya kununua viuatilifu, shilingi 300. Sasa hivi bei ni 1600. Maana yake bei halali ilitakiwa iwe 1900. Bado tuna malalamiko kuwa hii shilingi 300 ni kubwa sana. Bei mbegu wanazopewa na viuatilifu wanavyopewa haviendani na thamani ya pembejeo wanazokatwa. Na kila tukifuatiliwa, hebu tuambiwe kupitia mabaraza ya madiwani, mlipotukata shilingi bilioni hizo. Kwa mfano kama wilaya hii ya walimaji wa pamba sana hii, kwa mwaka tunakatwa karibia bilioni 4 kama sikosei takwimu zangu. Je, pembejeo tunazoletewa zinaendana na hilo? Lakini lingine liko kwenye bei za mbegu za mahindi. Mbegu za mahindi kilo moja inauzwa 900, inauzwa 9,000, 10,000, kwa maana ya kilo mbili mpaka 20,000. Lakini mahindi yakiiva kilo moja inauzwa kwa shilingi 500. Sasa mahindi yanauzwa kwa shilingi 500 ya kilimo na wakulima, lakini mbegu wanayonunua wananunua kwa shilingi 10,000, wananunua kwa shilingi 9,000. Haya mahesabu ya wapi? Hasa ni taasisi yetu ambayo tunalipa mpaka wafanyakazi wale tunawalipa kwa ruzuku. Hizi mbegu zinazalishwa kwa gharama gani mpaka zifikie kununuliwa kilo moja shilingi 9,000? Tumelalamika hili sana Wizara ya Kilimo, kwa waziri, kwa watendaji wanaohusika, lakini hatupati suluhisho. Tunalikatia rufaa hili. Tumelalamika ndani ya bunge, sasa tunakata rufaa neki. Katibu Mkuu, utusaidie jambo hili nalo lifike mwisho. Kwenye kilimo la mwisho ni mambo ya stakabadhi ghalani. Wakulima hao wanahangaika, wanalima kwa shida kubwa, mvua zenyewe za shida, wakishavuna tu yanaanza mambo ya stakabadhi ghalani. Tulikuwa na bei nzuri sana ya choroko, tulikuwa na bei nzuri sana ya mbaazi, tulikuwa na bei nzuri sana ya ufuta, lakini michezo hii wakulima wanamaliza kuvuna mazao yao, wanaletewa sera ambazo hazieleweki, mara stakabadhi ghalani, mara wapi, soko linatuchenga. Matokeo yake tunaingia kwenye mgogoro mkubwa, mazao haya yanaporomoka bei, wananchi hao wanapata hasara kubwa. Sasa kinacholeta shida kuwahujumu wananchi wakulima hawa wanaoteseka kwenye soko ni nini? La mwisho, Katibu Mkuu, la mwisho, kwa sababu nisema nichague makubwa tu, mengine tutaendelea na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na wengine. La mwisho ni pongezi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameunda tume ya kufanya tathmini ukusanyaji wa mapato, ukusanyaji wa kodi katika nchi hii. Nataka nitumie fursa hii ya kukaribisha jimbo la Kisesa kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuliona hili. Nimekuwa miongoni mwa wabunge ambao nimelalamika sana ndani ya bunge kulalamikia upotevu mkubwa wa mapato. Mapato yetu yanagawanwa kwenye mifuko ya watu. Rais wetu amelalamika sana jana. Tunakosa fedha za kuhudumia wananchi wetu, tunakosa fedha za kujenga miundombinu muhimu, wananchi wanateseka, fedha zinaishia kwenye mifuko ya watu. Taarifa ziko wazi, taarifa za FIU ziko wazi, taarifa za CAG ziko wazi, taarifa za transfer pricing ziko wazi, taarifa za TRAB na TRAT ziko wazi juu ya maficho ya fedha za umma zinavyofichwa, taarifa za illicit financial flow ya namna fedha zinavyotoroshwa kwenda nje ya nchi. Tumelalamika kwa muda mrefu. Leo rais wetu ameliona hilo na ameamua kuunda ile tume. Mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo hili la Kisesa tunazisubiri hizo fedha. Ninajua ile tume aliyoiunda Mheshimiwa Rais Itakapomaliza kazi yake, mapato tunayokusanya sasa hivi yataenda mara mbili mpaka mara tatu, na watu wote watashangaa. Na watu wote watashangaa. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais ameunda hii tume, wapo mawaziri wanaosimamia hizi sekta, waiteni kwenye vikao vya chama muwaulize tumefikaje hapa. Lakini mimi kama mbunge wa jimbo la Kisesa naahidi ya kwamba Mheshimiwa Rais, ile tume aliyoiunda, nitapeleka taarifa zote za maficho ya fedha za Watanzania zinavyofichwa na baadhi ya wadhalimu wa nchi hii, ili dunia ijue na Tanzania ijue namna ya kutatua matatizo haya. Tunahitaji fedha tukajenge miundombinu ya elimu, tunahitaji fedha tukatoe maji ya kutosha, tunahitaji fedha tukajenge miundombinu ya umeme, tunahitaji fedha tusomeshe watoto wetu, tunahitaji fedha tutibie wazazi wetu, tunahitaji fedha tukatatue matatizo ya magonjwa yanayowasumbua Watanzania. Leo hii Watanzania wengine wanakufa kwa kukosa tiba. Mtu anaugua ugonjwa wa figo kila mwezi anahitaji milioni 4, kwa mwaka unahitaji milioni karibu 40. Utazitoa wapi? Utauza mashamba, utauza nyumba. Tunahitaji serikali yetu ipate fedha nyingi, iwatibie wananchi wenye matatizo makubwa, wakatibiwe bure, tukamalize na ikawe mwisho wa udhalimu kwenye taifa letu. Katibu Mkuu Baba Bohemba Dr. Emmanuel Nchimbi.
Sasa kwa haraka sana niangalie mambo ambayo aliyaongelea mbunge. La kwanza la uvamizi wa tembo. Nakubaliana na mheshimiwa mbunge kwamba lazima chama chetu kijielekeze katika kuhakikisha tunapunguza umaskini kwa Watanzania. Na moja ya njia za kupunguza umaskini ni kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo vinachangia kwa kiasi kikubwa kupunguza kasi ya maendeleo kwa watu wetu vinashughulikiwa. Maeneo mengine nimepita ikiwemo Bariadi, Lamadi, nimetoa maelekezo kwa waziri wa utalii. Na hapa nitayarudia tu maelekezo niliyotoa kwa waziri wa utalii, wa maliasili na utalii, Mheshimiwa Pindi Chana, kwamba serikali ichukue hatua za haraka kudhibiti matukio ya tembo na viboko kwenye maeneo haya. Tunataka wananchi wetu waishi bila hofu. Wananchi wetu wafanye kazi za maendeleo na ziwe na tija. Na hiyo ndiyo njia pekee ya kupata maendeleo ya kweli katika nchi yetu. Kwa hiyo katika jambo hili, Mheshimiwa mbunge, tunaungana na wewe katika kulitolea maelekezo. La pili, ameongelea kesi ya wafugaji ambao wameshinda mahakamani. Nataka niseme kwanza, la kwanza, mimi ni muumini wa utawala wa sheria. Mimi ni muumini wa utawala wa sheria. Kwamba napenda kila mtu katika nchi yetu afate sheria. Na naamini kwa dhati kwamba ukiruhusu watu wawili watatu wawe juu ya sheria unaharibu mfumo wa utawala bora katika nchi. Kwa hiyo kwanza nisisitize tu kwamba tunataka kila Mtanzania afate sheria bila shuruti. Yaani kila mtu asikie moyoni mwake kwamba anatimiza wajibu wake wa kiraia kwa kufuata sheria katika nchi yetu. Kwa hiyo naomba kila mwananchi aweke moyoni mwake kwamba anayo changamoto, anayo sababu, anayo dhima ya kuhakikisha kwamba sheria za nchi yetu anazifuata popote alipo, lakini pia anashawishi wengine pia kufuata sheria. Sasa nimeambiwa katika waliokwenda mahakamani wako ambao wamekwenda na kushinda kesi zao za rufaa za kutaka mifugo yao irejeshewe. Nataka niwahakikishie kwamba nitalisimamia jambo hili. Mradi mtu ameshinda mpaka mahakama ya rufaa, hiki ndio chombo kikuu cha kutimiza sheria katika nchi yetu. Hiki ndio chombo kikuu cha haki katika nchi yetu. Haiwezekani kwamba mtu kashindwa mpaka kashinda kesi yake mpaka mahakama ya rufaa, bado sisi tuendelee kujivutavuta. Hiyo haiwezekani. Kama uwezo wetu mdogo, tumwambie bwana mahakama imesema tukurudishie ng'ombe 50, tutaanza na 10 mwaka huu, 10 mwakani, lakini sio kumkimbia. Kwa hivi ndivyo tutakavyolisimamia jambo hili. Haya, la mwisho ambalo aliongelea mheshimiwa mbunge, aliongelea habari ya stakabadhi ghalani na akasema hizi ndio sera zisizoeleweka zenye shida. Nitaka tu niseme la kwanza, habari ya stakabadhi ghalani ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya utafiti wa kina uliofanywa na wataalamu mbalimbali katika nchi yetu, tukaandaa sera ya uchaguzi ya CCM ambayo inaitwa Ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya mwaka 2020 2025. Kwa hiyo tukienda kwa wananchi tukauza ilani yetu, Tunaenda kuwaambia wananchi, mkituchagua tutafanya 1, 2, 3, 4. Moja tuliyoyataja ni stakabadhi ghalani, na wananchi wakatuchagua. Kwa hiyo ukawa ni mkataba kati ya CCM na wananchi kwamba tutatekeleza sera ya stakabadhi ghalani. Kwa hiyo hii si sera isiyoeleweka, hii ni sera ya Chama cha Mapinduzi, na msingi wake ulikuwa kwamba wafanyabiashara wakubwa wanapanga vikao, wanapanga bei, wanaumiza wananchi. Wananchi kwa maelfu walikuwa wanaumia kwa bei. Kuna vitu vingine vinavyouzwa sasa shilingi 4,000 vilifika mpaka 400 kwa kilo. Uongo kweli? Ndio hali ilivyokuwa wakati huo. Lakini Chama cha Mapinduzi sio chama mfu, ni chama ambacho kinaenda kikitazama hali kila siku. Tukiridhika sasa, maana tumesema hata utaratibu wa sasa wa kuandika ilani ya Chama cha Mapinduzi tutawashirikisha wananchi. Wananchi watashirikishwa, watoe maoni yao, wangependa nini kiwepo. Wananchi wakituambia kwenye maeneo yote ya nchi yetu kwamba stakabadhi ghalani inawaumiza, bora wafanyabiashara wakubwa wakubwa ndio wapewe hayo mabiashara waje wawamalize, CCM itasema sawa, kama mna hamu ya kumalizwa malizweni. Kwa hiyo kwa sasa ni sera ya Chama cha Mapinduzi, sio sera isiyoeleweka. Lakini lingine ambalo ningependa nilisemee vizuri, la kwanza naomba nikiri kwamba mheshimiwa mbunge ni mdogo wangu na ni rafiki yangu pia. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunapiga kura tarehe ngapi? 27 mwezi wa 11. Tunawaomba wana Mwandoya, tunawaomba wote mjiandikishe kupiga, na tunawaomba wote muhakikishe kwamba Chama cha Mapinduzi kimechaguliwa. Mjiandikishe na mpige kura. Kujiandikisha peke yake hakutoshi, mjiandikishe na mpige. Mnayo kila sababu ya kuendelea kukitetea chama chetu, mna kila sababu ya kuendelea kukipigania chama chetu. Hatuna chama ambacho kimejithibitisha kwa vitendo kwamba kina uwezo wa kuwateteeni, kina uwezo wa kuwapigania, kina uwezo wa kuleta maendeleo zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kwa nafasi yetu kama viongozi wakuu wa chama tutahakikisha misingi ya chama chetu ya kuendelea kutetea wanyonge inasimama. Na katika mambo ya maana sana mbunge wenu amesema ni kwamba CCM lazima iendelee kuwa chama cha kutetea wanyonge. Na nataka niwahakikishieni kwamba tutaendelea kulisimamia hilo, kuhakikisha chama hiki ndio kiwe kimbilio la wanyonge wa Tanzania. Kazi alizofanya rais wetu Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki cha miaka 4 ni kubwa, dunia nzima inashangaa. Wakati dunia ikishangaa kazi alizofanya rais wetu, sisi tuwashangaze kwa kura zote za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Na mimi nawahakikishieni kero zinazowasumbueni kwenye jimbo hili, kwa kuwa jimbo hili mbunge wenu ni mdogo wangu, mjue mna wabunge wangapi? Wawili. Mna mbunge Mpina na mna mbunge Emmanuel Nchimbi. Kwa hiyo nyinyi mwe mnajihesabu kabisa kwamba mna wabunge wawili. Kwa hiyo nitakuwa nikishirikiana na mbunge wenu kuhakikisha kwamba kero zenu zinashughulikiwa. Na la mwisho kabisa, nawaomba muendelee kujikumbusha kila siku kwamba amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu vimepatikana kwa tabu sana. Wazee wetu kuanzia baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kina Rashid Mfaume Kawawa, kina Karume wamefanya kazi kubwa ya kuijenga nchi yenye amani, umoja na mshikamano. Kubomoa ni rahisi kuliko kubomoa ni rahisi kuliko kujenga. Tunaweza kubomoa amani yetu kwa wiki moja, lakini huwezi kujenga amani kwa wiki moja. Amani inajengwa taratibu. Ilindeni amani yetu kwa nguvu zenu zote. Kataeni kama wana Mwandoya, kama wana Kisesa, kama wana Simiyu, kataeni dalili zozote za kuwagawanya kama taifa. Kataeni dalili zozote za kuwafanya mchukiane. Jengeni utaratibu wa kupendana, muuendeleze, na kila anayetaka kutufarakanisha ajue Watanzania ni kitu kimoja. Watanzania ni kitu kimoja na hawako tayari kufarakanishwa. Baada ya hayo, mimi nawashukuruni sana.